Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika tukio ambalo linazidi kuwaweka watu njia panda, pengine kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Edward Lowassa na Rais Magufuli kwa kuvuta historia kwamba aliwahi kwenda Ikulu mapema kabisa mwaka huu na kumpongeza Rais Magufuli hadharani, swala ambalo liliibua hoja mbalimbali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakamtaka Lowassa waeleze nini alichoenda kuzungumza na Magufuli, lakini Magufuli naye akaweka wazi kile ambacho alikizungumza, na Lowassa naye akasema kwamba aliitwa na Magufuli na mwisho wa siku ile ngoma ikawa imeisha vile. Lakini sasa limeibuka jingine la Lowassa pia kumpongeza Rais Magufuli kwa mara nyingine. Unajua haiwi jambo geni kama mtu wa CCM atampongeza Rais Magufuli, lakini la kuwa jambo geni kama mtu wa Chadema ama ACT Wazalendo ama CUF au chama kingine chochote cha upinzani kumpongeza Rais Magufuli, kwa sababu watu wanaona inakuwaje huyu mpinzani afu anampongeza Magufuli, na at the same time wapinzani wamekuwa wakosoaji wakubwa kabisa wa serikali na zile juhudi ambazo zinafanywa na Rais Magufuli, na kimsingi ndio kazi yao, unajua. Sasa hatusemi kwamba wakosoe kila kitu, lakini wapinzani wamekuwa wakikosoa kwa namna moja ama nyingine. Sasa nachotaka nikufahamishe ndugu yangu, mapema kabisa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizindua maktaba kubwa kabisa katika chuo kile kikuu cha Dar es Salaam, alimuita Mheshimiwa Lowassa pale mbele kwa maana ya kusema kuzungumzia pale, na Mheshimiwa Lowassa akaanza kuzungumza. Lakini waziri huyu wa zamani alianza kwa kumpongeza Rais Magufuli kwa utendaji wake mzuri wa kazi. Kauli hii ni ya pili kwa Lowassa kuitoa tangu kumalizika kwa uchaguzi wa mwaka 2015. Yaani ni kauli yake ya pili ya kumpongeza. Itakumbuka kwamba mapema mara ya kwanza ilikuwa ni Januari 2018 alipofanya mazungumzo na Rais Magufuli Ikulu Dar es Salaam na kumsifia kwa kazi anayoendelea kuzifanya, ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo, elimu na ajira, na pia mkuu huyo wa nchi akimsifia mbunge huyo wa zamani wa Monduli na waziri huyo mkuu wa zamani kwa kuendesha siasa za kistaarabu. Sasa Novemba 27, Lowassa alitoa tena pongezi hizo mara baada ya Magufuli kumwalika katika uzinduzi wa maktaba ya kisiasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Namnukuu Lowassa: Mheshimiwa Rais, asante kwa mwaliko, asante kwa kufanya kazi vizuri, asanteni sana, Lowassa alisikika akisema kwa kifupi. Mara ya kwanza viongozi hao walikutana ilikuwa ni Agosti 28, 2016, ikiwa ni miezi 16 tangu Lowassa alipohamia chama cha Chadema kupinga mchakato wa kumpata mgombea urais wa CCM ulioishia Magufuli kupitishwa. Siku hiyo walikutana kwenye misa ya shukrani ya kuadhimisha miaka 50 ya ndoa ya rais wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa iliyofanyika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro lililoko Oysterbay jijini Dar es Salaam. Lakini mbali na Lowassa, wageni wengine waliopewa nafasi ya kusalimu katika uzinduzi huo ni pamoja na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, halafu Jaji mstaafu Joseph Warioba, Gavana Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na mwenyekiti wa baraza la UDSM Jaji mstaafu Damian Lubuva. Maktaba hiyo imejengwa na serikali ya China kwa gharama ya shilingi bilioni 90. Wanafunzi 2100 wanaweza kutumia kwa wakati mmoja, na ina vitabu 800,000 na ukumbi wa mikutano yenye uwezo wa kuchukua watu kama 600 hivi. Sasa hiyo ni kwa upande wa nani, wa Lowassa bwana alivyompongeza. Sasa kwa upande wa Magufuli, yeye ana Rais Magufuli huyu amemwambia Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa awaambie viongozi wengine wa upinzani watulie, la sivyo wataishia gerezani. Huo ndio ujumbe mkubwa kabisa ambao Rais Magufuli amempa Lowassa kwamba mpeleka huko kwa hao viongozi wanaoongoza, bwana watulie, vinginevyo wataishia gerezani. Rais amesema hayo baada ya kumsifia Lowassa aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya awamu ya 4 kuwa ni mwanasiasa mstaarabu ambaye alionyesha utulivu hata baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015. Alisema hayo katika uzinduzi wa maktaba hiyo Dar es Salaam. Si ndio bwana? Ukumbuke kwamba Lowassa pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kwa kumnukuu tu rais anasema, ninakupongeza sana Lowassa, hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka.
Vyama vyetu visiwe chanzo cha kututenganisha bali viwe chachu ya kuleta maendeleo. Magufuli amesikika. Nimezungumza hili kwa heshima kubwa kabisa ili ukawashauri wale unaoongoza watulie, vinginevyo wataishia kwenye magereza. Hadi sasa viongozi kadhaa wa upinzani hasa Chadema wana kesi za aina tofauti katika mahakama mbalimbali nchini, baadhi wakishtakiwa kwa uchochezi, wengine kwa kutoa maneno yasiyofaa dhidi ya Rais Magufuli na wengine kwa kufanya mikusanyiko bila kibali. Ikumbukwe wiki iliyopita mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alifutiwa dhamana pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kutokana na kukiuka masharti ya dhamana katika kesi inayowakabili ya kufanya mikusanyiko kinyume cha sheria. Lowassa ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu kujivua wanachama wa CCM na kujiunga na upinzani, yani Chadema, hajawahi kukumbwa na matatizo dhidi ya mamlaka zaidi ya kuitwa kituo cha polisi kutoa maelezo. Lowassa alihamia upinzani mwaka 2015, mabibi na mabwana, akipinga kitendo cha kamati kuu ya CCM kuondoa jina lake na la wagombea wengine wa urais na kujiunga na Chadema ambayo ilimpa fursa ya kutimiza ndoto yake ya kugombea urais. Katika harakati zake, Lowassa aliungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa ulioundwa na Chadema, NLD, CUF na NCCR Mageuzi na kushika nafasi ya pili akiwa ameweka rekodi ya upinzani kupata kura nyingi. Alipata kura milioni 6.7 akiwa nyuma kidogo ya Rais Magufuli aliyepata kura milioni 8.8. Akizindua maktaba hiyo ya kisasa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2100 na kutunza vitabu hivyo 800,000 kama nilivyokuambia, Rais anasema heshima iliyojengwa na UDSM inatakiwa iendelee kuwako na wanafunzi wapate wanayostahili kwa wakati. Anasema maktaba hiyo ni nyumba ya maarifa na ni kitu muhimu kwa maendeleo ya kielimu kwa sababu inatoa utulivu wa mtu kujisomea na kupata maarifa. Rais Magufuli pia anasema mwakani wa Tanzania watakuwa wananufaika na mafunzo ya uhudumu wa maktaba kupitia ufadhili uliotolewa na serikali ya China. Jukumu letu kama nchi ni kutumia misaada hii vizuri ili iweze kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania. Maktaba hii inatakiwa iwe utambulisho wa Watanzania na ni watu na watu wengine kutoka nchi jirani wanaokuja kututembelea. Ninasikitika sana kama siku moja nikija nikakuta maktaba hii imechorwa chorwa na makaratasi yaliyo katika self, yani kabati, yamechanganywa changanywa. Badala yake tutunze na iwe kumbukumbu ya ushirikiano wetu na serikali ya watu wa China. Mbali na hilo pia Rais Magufuli anasema kama nchi itaendelea kushirikiana na nchi mbalimbali katika kuleta maendeleo baina ya nchi hizo. Kuhusu mikopo ya wanafunzi, Rais alisifu bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa kutoa kwa wakati na kutaka iendelee. Nimewaambia swala la mikopo ni 60% tu ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ndio wamepata. Endeleeni kushughulikia ili wapate mikopo itakayowasaidia kupata elimu. Rais Magufuli amelizungumza hilo. Kwa hiyo nimejaribu kuunganisha story mbili, ile aliyosema Lowassa na ile aliyosema Rais Magufuli. Kila alichokisema Lowassa na kile alichokisema Rais Magufuli, ushajua kwamba kitu gani ambacho kiliweza kuendelea hapo baina ya watu hawa wawili katika nyanja ya siasa, mmoja akiwa tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwingine alikuwa ni mpinzani wake wa karibu katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015. Sawa bwana. Na hama bwana mmoja alipata kura milioni 6 na pointi na mwingine akapata kura milioni 8. Kwa ni uwiano wa kura milioni 2 tu ambazo zilimwezesha Rais Magufuli kutangazwa rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 kunako mwaka ule 2015, akiwa atahudumu katika kiti hicho cha urais kwa miaka hii mitano kuanzia 2015 mpaka 2020 kabla ya kwenda tena katika uchaguzi mwingine mkuu wa mwaka 2020 kwenda 2015, ambapo kwa utaratibu ulioko CCM amekuwa akimrejesha yule yule ambaye alikuwepo anaongoza mpaka atakapofikisha miaka 10 ndiko ambako wanambadilisha. Lakini kwa upande wa upinzani hasa Chadema, kitendawili kilikuwa kikubwa kwamba nani atapeperusha bendera ya kiti cha urais ifikapo mwaka 2020 na kuwa mpinzani wa Rais Magufuli. Hilo ndo swali kubwa ambalo ukijaribu kutizama viongozi walioko ndani ya Chadema, ukijaribu kutizama makada walioko ndani ya Chadema, ukijaribu kutizama makada walioko kwenye vyama vingine vya upinzani, hata ule umoja wa Ukawa, bado unapata kitendawili na majibu magumu. Nani ni nani? Kikubwa si tusubirie tuache wao. Lakini kumbuka kwamba 2019 kuna uchaguzi pia mdogo wa nafasi zile za wenye viti wa serikali za mitaa na mambo mengine mengi ambayo hufanyika. Kwa unachotaka kukifanya bwana, kwa habari kama hizi, bofya kengele ya notification, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kunipa maoni yako kwa maana ya comment, kadhalika una like, si ndio? Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.